Laiti mngejua shida ninayoipata kuwahusu nyinyi, msingeleta upumbavu. Je, wewe ndio mkubwa, kwa nini unashindwa kuwa mchunga hisia za mwenzio? Ana mambo yake ya hovyo mengi unayajua na umemwachia. Anafanya upumbavu na husemi. Toka. Je, tumezaliwa watatu tu katika familia. Mimi na wewe ni baba mmoja. Huyu ni kama tunu tu kwa mama. Kumbuka alisacrifice maisha yake kuishi na yule baba kwa ajili ya kutulea sisi. Usijisahaulishe. Huyu mtoto akilisi tabia za baba yake huko alikotoka, atakufa na ukimwi. Na usisahau kuwa chanzo cha kifo cha mama ni baba yake.
Dada,
Kimya! Usinichukulie vile unavyonichukulia ukahisi unaniweza. Nimekupa uhuru na sifurahishwi na mavazi yako hata kidogo, Jay.
karibu chakula.
Samahani dada.
Acha kujieleza, hizo ni sifa za watu wasiojiamini. Bila shaka umefurahi sana. Safi. Ila kuwa makini, pangilia ratiba zako vizuri. Vipi kama dada angekuwa amerudi?
Umesahau dialogue.
Kuwa makini, pangilia ratiba zako vizuri, usiwe kero kwa familia yako na mtu.
After shot, vipi? Dada amekuwa amerudi. Action.
Bila shaka umefurahi sana. Safi. Lazima uwe makini, pangilia ratiba zako vizuri ili usiwe kero kwa familia yako na huyo umpendaye. Vipi kama dada angekuwa amerudi? Ungemwambia nini sasa hivi?
Nisamehe dada, sikutarajia hili.
Yanalevya sana, na ukiruhusu kucontrol lazima uwe teja. Vipi, unaenda kulala au utashona hizo kaptula? Maana zinahitajika kesho shule.